Baby, basi sogea huko kidogo.
Baby bwana, mimi sitaki. Sema nini baby? Unajua mapenzi, unajua nimeenjoy sana.
Kweli baby?
Kweli, unajua mtamu.
Sogea tena basi huko kidogo.
Bwana baby.
Baby. Tena kidogo.
Baby inatosha.
Sogea kwa pembeni huko kidogo. Baby, kweli? Eti mpenzi wangu. Hapo je?
Sister, za asubuhi.
Nzuri.
Nakuona umedua muda mrefu.
Hamna, nilikuwa naangalia jinsi unavyofanya mazoezi.
Karibu kufanya mazoezi.
Nitaweza kweli?
Utaweza, kwani ushindwe?
Basi sawa, tutaanza kesho.
Mimi nataka uanze leo uondoe minyamanyama hiyo.
Tutaanza kesho.
Nataka uanze leo bwana sister bwana.
Tutaanza kesho.
Ah. Hazo wako ni mzembe sana.
Wanaume wadaa walio wengi washaathirika na chipsi mayai. Hawawezi kumfikisha mtu katika tendo. Ila mimi shughuli hiyo naiweza. Maana natambua kiu ya mapenzi ni hatari sana kuliko kiu ya maji.
Kiuno kiingie ndani.
Shughuli hiyo naiweza. Maana natambua kiu ya mapenzi ni hatari sana.
Sema nini babe? Unajua mapenzi, unajua nimeenjoy sana.
Kweli baby?
Kweli, unajua mtamu.
Sogea tena basi huku kidogo.
Mbona baby?
Baby.
Unaikasivyo mke wa mtu. Kaka yangu anakula mpaka wake za watu. Anaonekana kaka yangu kiboko, hadi mke wa mtu naye.
Wewe una nini?
Tausi, naomba hichi kilichotokea usiku wa leo kikawe kama sehemu ya ndoto. Alafu sitaki mtu yote afahamu. Akijua mama mdogo siawezi, mama akaja akajua, wewe unafikiri hata jamii itakuja kutuchukuliaje sisi?
Sawa, nitafanya siri, lakini nimeshapata sehemu ya kukatia kiu yangu, kwa sababu toka nianze mapenzi sijawahi kufikishwa katika tendo na mwanaume yoyote yule. Wewe ndio wa kwanza.
Acha kuongea ujinga wewe. Hivi unajua kama mimi ni kakako? Na hichi kilichotokea ni swala la ajali. Sitaki mtu yote ajue. Ndio maana nakwambia nataka liwe kama sehemu ya ajali afurishe.
Umeshanilambisha asali kwa kidole, inabidi tu unipe buyu lote, maana nimeshanogewa.
Nakusihi na nakurudia mara mbili Tausi. Mimi ni kaka yako, tena wa damu. Naomba kimya itawale. Jambo hili liwe la siri. Umenielewa?
Hivyo dhani nitaacha?
Tunaelewana? Mimi kakako. Si unanielewa vizuri? Mimi kakako. Fanya siri. Jambo liwe limeisha kama ajali.
Yaani hapa hawezi kutoka. Nadhani nitakubali kushindwa? Yaani vitu vizuri kama vile niviache viende. Sio kweli, nitapambana.
Mpenzi wangu, mbona siku hizi sikuelewi? Yaani hueleweki. Yaani likitoka hili linaingia hili. Yaani naona kabisa unanitafutia visababu ambavyo vipo nje ya makubaliano mke wangu. Kwa nini unakuwa hivi? Shida ni nini?
Hivyo sijaelewa kipi? Nimekwambia sasa hivi kichwa changu hakiko sawa. Sijui umenielewa? Niache kwanza. Afu tabia za kunipigia pigia simu hivi mara kwa mara sitaki. Sijui kama mambo yangu yakae sawa, afu nitakwambia unipigie simu.
Basi nisije nikazungumza mengi nikajikuta naachwa bure. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hivyo uelewi? Nimekwambia nitakutafuta.
Tausi. Kwa hiyo.
Samia huyo. Unaenda wapi mwaya?
Naenda hapo KZ2 shoga yangu.
Hivyo unavyoniona hapa, nina mjumbe wako. Kutoka wapi? Kutoka kwa Tausi. Amesema hivi, siku hizi mbili tatu usiende nyumbani kwao, yani nikushike sikio.
Judi na wewe.
Basi samahani, si mwanzo nilikuwa nafanya na vitendo.
Niambie.
Ehe, usikanyage nyumbani kwao. Kakata katu katu. Usiende. Labda umeshayabalanga shoga yangu.
Afu wala. Kulikoni?
Bora hata mimi shoga yangu. Kanyambia nikiona shida naye nimpigie simu. Lakini wewe njoo amekataa katu katu. Usikanyange nyumbani kwao. Hao umeshayabalanga kwa sababu mwenyewe na mwenyewe nakujua wewe mwana kuyazua.
Kulikoni? Yaani Tausi ndo akuniambia maneno hayo mimi?
Umeshayakanyaga hata utaki kusema. Sema tukusaidie.
Sasa mimi nimemkosea nini jamani?
Sijui, wewe mwenyewe ndio unajua kwa sababu hata mimi mwenyewe kaniambia nikienda kwao nimpigie simu kama natafuta kwenda kwao. Nisiendeende tu ovyo ovyo. Ndio na wewe. Yaani wewe ndio kasisitiza kabisa. Usikanyange kwao. Umeshanielewa?
Hatari. Yaani hapa sema ndo ninaji safari langu, ningemfuata naenda Zanzibar kwa mamangu mdogo.
Eh? Zanzibar tena? Jamani, nyinyi mnaosha nyota wapi hadi mnapata masafari ya Zanzibar?
Afu wala nenda tu kwa mamangu mdogo anaumwa.
Kumbe kwa mama mdogo. Haya, basi ndio usikie. Mtoto naye kusikia, nimeshakukanya usiende kwa kina Tausi. Kakataa mwenyewe, sio mimi lakini.
Yaani sio kwa ubaya, sema nimejisikia vibaya. Yaani nimeumia kiukweli. Tausi sio kunifanyia mimi hivyo.
Wewe ukijisikia vibaya mwenyewe lakini unajisikia poa tu. Sina mimi nitakuwa na karibu na Tausi kwa sababu nakuwa wewe mwenyewe.
Wewe tena mnafiki. Ndio, nini kwa hiyo.
Basi Aisha mwana.
Samia huyo.
Yaani Feti, mimi nakupenda. Na nakupenda yangu inatoka kwenye moyo kabisa, ndani ya moyo kabisa. Nataka wewe mwili wako na moyo wako vitawale. Iwe kama mimi jinsi ninavyokupenda yani.
Nami nakupenda pia.
Unanipenda kweli?
Yaani nakupenda kutoka moyoni. Naongea ukweli kabisa, nakupenda.
Sawa. Una ahadi gani ambayo mimi nikiipokea naweza nikasema kwamba kweli Feti amezama kwangu yani?
Ahadi yangu kubwa. Sikuachi na sitokuja kukuacha kwa sababu nakupenda. Elewa hivyo Shugu.